Hivi kwa mfano umelala zako nyumbani kwako, halafu asubuhi unaamka unajikuta mazingira mengine kabisa. Basi tuungane kuweza kuelewa hii movie. Ila utatisha sana kama utabonyeza alama subscribe na kushare kwa marafiki zako ili familia yetu izidi kukua. Tunaanza kwa kumuona udada hapa ameshikilia kisu. Anasema hivyo sivyo ulivyoniahidi. Umeniambia kwamba utabaki na mimi milele. Kisha anajinyafua koromeo. Kisha tunashushwa upande mwingine, tunamkuta udemu anashtuka. Anaanza kujishangaa, niko wapi hapa? Kavalishwa maguo hayoelewi kabisa. Huyu mrembo anaitwa Olivia. Mara anasikia kuna mtu anafungua mlango. Ikabidi abebezana. Wewe ni nani? Akatoka mwamba mmoja hivi na yeye pia anamuuliza demu ni nani, kwa kumaanisha hawajuani, na pia wamevalishwa mavazi sare. Huyu mwamba yeye mwenyewe anasema amejikuta tu hivi hivi na kavalishwa mavazi haya. Unamaanisha nini kusema umeamka tu hapa? Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa, nahitaji majibu kama wewe. Basi ikabidi wawe pamoja pale. Huyu mchizi anaitwa Andy. Unajua kitu cha mwisho nilichokumbuka, nilikuwa nipo kitandani kwangu, mara nasikia kelele. Mchizi kusikiza vizuri akaitambua sauti. Huyu Jasmine anafanya nini huku sasa? Ikabidi aende kumcheki. Kufika kule wakamkuta Jasmine na mwanamke mwingine anaitwa Adana. Basi ugomvi ukaanza kati ya Jasmine na Andy. Inaonekana wana ugomvi wao kitambo sana. Na Adana naye akawa anamjua Olivia. Mara mlango unagongwa. Olivia akamwambia Andy, kafungue mlango. Nikafungue mimi mlango? Wewe si ndo mwenye zana? Basi chukua wewe. Siwezi kujitolea maisha yangu kwa ajili yenu. Mara mlango ukafunguliwa na wote wakamwita yule mshikaji Big Bash. Chapter 1 inasema kuungana tena. Halafu tunatupa washikaji wamekaa zao kumbini. Jasmine akasema alikuwa kwenye gari usiku huo na akajisikia usingizi, ndipo akapaki gari na kulala. Baada hapo ndo anajikuta huku. Olivia akasema nilikuwa kazini, nikarudi nyumbani, nikalala kwenye kitanda changu kabisa, nikaota ndoto mbaya, nikashtuka nipo hapa. Andy akasema basi nahisi kama tumetekwa, maana hakuna anayejua kafikaje hapa. Kwa hiyo namaanisha alitukamata na kutuvua nguo. Kwa hiyo kika happen au? Adana akawa na wasiwasi sijakuwa ameshakitafuna. Jasmine akawa anamtuliza pale, akamwambia si ulivaa nguo za ndani, kwa kumaanisha haja kuvua zote. Akaangalia ni kweli. Kidogo akapata karaha fulani hivi. Ikiwa sasa tumetekwa, huyu Big Bash ametokaje na hana chochote kile? Andy akasema imetokea baada ya kupoteza baa yake, lakini mwanzoni alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Wakamuuliza Adana yeye alikuwa wapi? Nililala kwa mwanamume wangu. Na Andy yeye akasema amelala kwenye nyumba za starehe. Umelala wapi? Kwa hiyo unaniuliza hivyo kama mlezi wangu au? Kwa hiyo nisikuulize kwa yote nilifanyia baada ya kulala na dada yangu, na sasa nalala na madada poa. Inaonyesha mwamba alikula mtu na dada yake kisha akawaacha wote. Na Adana na Olivia wakaanza kugombana pale, na wao wanavyooneshea walishia mtu mmoja. Kuna mabaharia bwana anakula mtu na ndugu yake bwana. Big Bash naye akaamka akasema hii ndo baada ya sherehe au? Akaweka kibao apunguze mawengi. Sisi tumetekwa. Mimi sijatekwa. Niliambiwa tutakuwa na after party baada ya kuruka kwanja na mabebe. Inavyoonekana muhuna lililewa mpaka kichwa kikaa hakiwezi kabisa. Mpaka asubuhi pombe bado iko kichwani. Mara akasikia kelele. Hello vipenzi vyangu, msiwehuke sana. Ni kweli mmetekwa, ila sina biashara kwa uwa nyinyi. Kwa hiyo nataka nini? Cha kwanza, hakuna atayetoka hapa. Cha pili, hii sio vacation. Cha tatu, kuna sheria hapa na ukivunja unakufa. Kitu cha muhimu unachotakiwa kukifanya ili mtoke salama ni kuchimba mambo yenu asiri ya zamani na kuongea ukweli kwa kila mmoja wenu, na ni mtu mmoja tu ndo atatoka salama kwenye nyinyi watano, na ni ahadi, naweka hii ahadi. Kisha akawaambia kuna msosi jikoni, waende wakale huo msosi ili kidogo waondoe njaa. Wakakimbia haraka haraka kuwahi huo msosi, wakamwacha Big Bash wakijikongoja pale. Unaambiwa walikuwa anakula kama hajawahi kula hata siku moja. Chapter 2 inasema ni amri ya dunia mpya. Baada ya msosi wakajaribu kuvunja mlango ila hauvunjiki. Umeshaambiwa kama hakuna atatoka hai hapa. Nahitaji kuishi. Kwa nini? Kwa sababu napaswa kuweza kuishi na mambo mengi ya kufanya duniani. Baada ya kumaliza porojo akakaa. Olivia akasema inahitaji tuwe pamoja. Adana akakataa kabisa. Andy akakubali wazo la Olivia. Ila Jasmine akasema ni heri awe yeye kama yeye tu, hataki kuungana na mtu. Ndio maana akamchagua Adana kwa sababu wao wanataka kuwa peke yao tu. Basi akaendelea kugombana mle ndani. Muda huo wote Big Bash amelala tu. Ikasikika tena sauti, nimefurahi sana kuona nyote mmechagua upande mnaotaka. Kila mtu upande alichagua kuna kazi inabidi muifanye. Hivyo kazi mnatakiwa kufanya kwa muda, na kama hamjafanya mtakufa. Na lazima kiyoyozi, mtakapomaliza kazi ndo nitaiwasha. IC kazima. Kazi yenyewe ni kila upande mmoja utoe mtu mmoja, halafu uelezee walivyoachana. Na hii kazi unapewa saa moja tu, na akipita saa moja IC italipuka na nyote mtakufa. Na nimewachagua Jasmine na Andy ndio elezee walivyoachana. Kila mmoja akakataa kufanya hivyo walikuelezea walivyoachana. Saa ikaanza kuhesabu. Ugomvi ukazuka tena mle ndani. Kila mmoja anamlaumu mwenzake tu, mpaka wengine akazani ndivyo walivyoachana. Big Bash akasema angalau sitawashwa. Andy akasema hivyo sivyo tulivyoachana. Sasa wameachana vipi? Naona action ilikuwa kali sana pale. Basi kabila walazimishwa afanye tu walivyoachana ili wao wawe salama. Wakabembeleza sana pale. Mwisho wakakubali. Likaanza kuvutwa busu. Hapo wanafanya vitendo vya siku walioachana.
Na hapo hapo wakakichafua na watu walikuwa wakiwaangalia hivi. Nafikiria tuishie hapa tu. Nafikiria sana. Licha kuwa tumefanya mambo mengi pamoja. Jasmine, unatakiwa kutengana sasa. Kwa hiyo hivyo vyote unataka kunilipa kwa yote niliyokufanyia? Basi show ikiendelea pale kuelezea walivyoachana. Muda wote huo watu wanaangalia tu. Jasmine akasema, natumai nisitokuona tena. Unaongea nini? Mbona ukuongea siku tulioachana? Jasmine akamchoma na uma wa shingo, akazidi kumalizia na uma. Chapter 4 nasema maisha kwa maisha. Ndio Jasmine anatupa story wa kwa nini akamuua. Aliporudi kuachwa na Andy, akamkuta ndugu yake kanywa sumu, na yote kafanya baada ya kuhisi vibaya alivyomfanyia dada yake kwa kutembea na shemegi yake. Na aliacha barua pale, na Jasmine akaisoma ile barua, na pale pale Andy akatangulia akhera madukani. Olivia akaanza kumlaumu Jasmine kwa kumuua Andy, akataka kumfuata, akamuoneshea uma na yeye. Jasmine ana hasira kinoma, roho imechafuka kwa kweli. Big Bash akachukua mwili akaondoka nao pale. Walipomaliza IC ikawashwa, vilio tu mle ndani vinatawala kwa kuuliwa Andy. Baada ya muda Olivia akamlaumu sana Jasmine kwa kufanya vile na akamtaka ndugu yake aje upande wake. Big Bash akasema, mlikuwa mna moment nzuri zamani, lakini leo mmeishia kuuana tu. Unajua moment nzuri wakati wewe huna chochote hapo? Ndiyo, sina chochote, lakini yote ni kwa ajili yenu. Nilijitolea ili nyinyi muwe na furaha, na mlikuwa mnakuja baa yangu kila mara na nimependa tabasamu lenu, lakini leo hakuna ambaye anampenda mwenzake, ni chuki tu zimetawala. Sauti kasikika tena, najua kama Andy amekufa na mmebaki watu wanne tu. Sasa kipo chakula jikoni cha watu wanne, lakini kimoja kwenye chakula kina sumu, ila antidote ipo chumba kimoja hapo, na atakayepata ana hiari yake kumpa aliyokunywa sumu au kumwacha tu afe. Sasa muda unahesabu, katafuteni antidote. Ikabidi watoke watafute. Olivia akaiona akasema nimeiona. Muda huo huo na Jasmine kama kaiona kichupa hivi, ila naye akaichukua akasipa nayo nje. Wakaambiwa wanaweza kwenda kuchukua chakula na kula. Wakaingia jikoni. Big Bash akasema, ukiniuliza mimi naweza sema tusile hichi chakula, lakini tuna siku mbili hatujala. Sisi ni marafiki na unajua kama marafiki wanahitaji kujitolea kwa ajili ya wenzake. Mimi sina rafiki. Olivia akapata jeuri kwa kuona yeye anayo tiba. Hata kila sumu si hata kunywa maisha yataendelea tu. Big Bash akajaribu mshoro Olivia ila bado. Olivia akachukua chakula kwa madeko kisha akaenda kula. Na wengine ikabidi bebe tu chakula. Olivia akawa anakula kwa pozi na furaha tele vile. Jasmine yeye kula tumbo likaanza kumuuma. Adana akamwomba dadake kwamba awape tu antidote. Anakufa Jasmine, ila Olivia ilikuwa kwake ni furaha tu. Mara Olivia akaanza kukohoa, mara tumbo likaanza kumuuma. Haelewi kitu gani. Ikabidi apige antidote. Kumbe sio bwana. Na pale pale akafa. Kumbe antidote anao Jasmine. Na anaelezea kama ile ilikuwa dawa ya macho kwa sababu yeye alikuwa na shida ya macho, na yeye ndio akaikwa kwenye foronya ya mto. Ugomvi ukazuka kati ya Dana na Jasmine. Kwa nini Jasmine auwe wote wawili? Andy amchome kisu na Olivia amwache afe kwa sumu. Basi Jasmine akambana Dana kama anamkaba anataka kumuua. Adana kwenye kujitetea akamchoma na uma wa shingo Jasmine, na pale pale Jasmine akafa. Adana kwa mara ya kwanza anaua. Hongera Adana, umekamilisha jukumu. Ni upuuzi gani huu kutufanya kujua sisi kwa sisi? Big Bash akatoa remote pale. Kumbe yote hayo anaongozwa na Big Bash. Anasema sasa ya kukwambia kuua, yote mmefanya wenyewe tu. Jasmine alimuua Andy na akamwacha Olivia afe wakati alikuwa na antidote, na wewe ukamchoma mpaka kufa. Big Bash akaelezea kwa nini alichofanya yote hayo. Anasema mliniwekea ahadi wenyewe na mwisho hamkuitimiza. Andy na Jasmine walikuwa kwenye baa yangu na nikaambia kwamba wasije kuachana, wabaki milele tu. Na Adana na Olivia walikuwa na ndugu wanaopendana, na wao aliwaambiwa dumu kwenye undugu wao, na akamwahidi hivyo hivyo kama atatekeleza, lakini mwisho wa siku wote wanatengana. Na baada ya kusikia ametengana, basi Big Bash akaanza kulewa na kila kitu kikapotea. Na yule wa mwanzo movie inaanza alikuwa ni mkuu wa Big Bash, alimwacha ndio maana akajirekodi na kujiua. Hakutaka na hawa watengane, ila akatengana. Mwisho wa siku Big Bash amwache tu Adana aende, kwa sababu kwenye watano aliweka ahadi mmoja wao atatoka salama. Adana akafungua mlango akatoka nje, na huku upande wa Big Bash akanywa sumu na yeye akafa. Na hapo ndo ukawa mwisho wa hii movie ya kuitwa Enclosed. Full movie utaipata kwenye channel ya Chika Lani Studio. Link ipo hapo kwenye description. Tupie maoni yako, umeonaje unyama? Big Bash yupo sahihi au anakosea? Na hii ni 071 Code Recap. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kupata burudani kila siku. Na mimi storyteller wako unaweza kuniita Mr. Coolman ama Jan Gabauer Official. Asante sana na bye.